Naibu Rais William Ruto amewataka wanasiasa wanaopigia debe kura ya maamuzi ili kubadili katiba kuweka mbele mahitaji ya Wakenya kwa wakati huu. Aidha, walioandamana naye katika ibada kanisani AIC Pipeline leo wakimtaka Waziri wa Afya Mutahi Kagwe pamoja na Katibu wa Afya Susan Mochache kujiondoa kufanikisha uchunguzi dhidi ya madai ya ufisadi katika shirika la kusambaza dawa na bidhaa za matibabu yani KEMSA. Wanasiasa wa mrengo mingine ya kisiasa pia wakisisitiza kwamba uchunguzi huu ufanywe kwa haraka kuhakikisha waliopora mali ya Wakenya wanachukuliwa hatua.
Tujue ya kwamba yale tunafanya, yale tunapendekeza, yale tunatarajia isiwe ni mambo ya kibinafsi ya viongozi. Tujue Kenya kuna Wakenya milioni 45 na wao wako na haki kama vile viongozi wako na haki.
I want to tell the CS Health, the PS Health, and all those others who have been mentioned in this COVID haste, please keep social and physical distance from public funds, and also keep physical distance from public office and quit your jobs.
Wale watu wametumwa KEMSA wafanye uchunguzi yao, tujue mbichi na mbivu ile iliendelea KEMSA, ili tuhakikishe ya kwamba pesa ya mwananchi haijapotea, na wale wamekula wabebe msalaba yao.